Za kimataifa mnacheza tarehe 7 wananchi, tarehe 8 anacheza mtani.
Sahihi. Nakwenda kuchukua pointi 3. Mimi si ndo mtaalamu wa kushinda nje au umenisahau?
Lakini Mlikuwa mashabiki mlikuwa mnaonekana hamjalizika mlivyocheza na Al Hilali, mkaja mechi na Namungo ndo mmerudisha matumaini. Limeonekana pila Ujerumani mechi na Namungo. Hivi lile pila la mechi na Namungo ndo mnaenda kulipiga kule?
Lakini unakumbuka nilikwambia, ulikuja hapa kunihoji nikakwambia lile pila limefanya nini? Linaerejea, si ndo maana yake?
Yeah.
Sasa ndo usubirie sasa. Anapigwa mtu kule kwao Algeria, alafu tukija huko kwenye ligi ule mfumo wa hamsa hamsa unakuja hapa. Ule wa kupigwa tano wale. Wale wazee wa kuvuta watu jezi wale. Utakuja kuwaona tena wanavuta watu jezi hapa.
Kwa timu ile ya kuchoma choma na sindano.
Hii pia kuchoma na sindano. Kwanza ulizia sindano ni za aina gani? Mimi nachojua katika timu ukimsikia mtu anapigwa sindano ni yule anayelazimishwa kucheza hali ya kuwa akiwa majeruhi, na sio Dar es Salaam Young African. Kama unafuatilia mipira hata Ulaya tumewaona kina Mo Salah wamefanyiwa hivyo na Liverpool. Tumewaona kombe la dunia mwaka 98 hao waliotoka na hapa wakati huo sijui wako kwenye filauzi au sijui wakoje. Ronaldo D Lima finali nani ilikuwa Brazil na Ufaransa alipigwa sindano kwa sababu ndo mechi ya mwisho. Sasa inategemea sindano mtu anapigwa kwa wakati gani. Sasa wewe chumba sindano chungu mzima huko sikuchafua timu, kuna maana wachezaji wote wale wagonjwa au sindano hizi zinategemea nini?
Inaonekana zile sindano kwamba walikuwa wanachomwa ili wapate nguvu, maana sasa msimu Yanga inaonekana ile nguvu ambayo walikuwa wanatumia msimu uliopita haipo tena.
Sisi mfumo si umebadilika na wachezaji washatumika miaka mitatu mfululizo. Gamondi alikuja na mfumo wa kuacha uhuru wasikae kambi. Kaja Mjerumani amekwambia watarudi kambi kama kawaida na mpira umeanza kuuona. Sasa bado subiri muda mchache tu, wiki mbili tatu zinokuja, fitness ikae sawa, uangalie watu wanaopigwa tano. Ile ile utawasikia watu wanataka kuhama sasa hivi. GSM ananunua kwa sababu wanavaa jezi yake, sisi tunataka kuhama. Ila sasa hivi msiwache kimya mpaka wahakikishe wametaja wanahamia wapi ili tuweze kuwafuata.
Ina maana watakimbia mpaka na ule uwanja.
Sasa hivi watasema, si umeona umeanza kwenye ndege? Mama sikasema, kwa nini likifungwa goli moja wanachukua milioni 5? Si mama akasema, mboni wameambiwa tupande ndege moja wamekimbia na wote tunakwenda sehemu moja. Tunatoka wote airport hapo uwanja Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tunakwenda kule kwa Mohamed Ouattara. Kwa nini wao wakimbie tusipande ndege moja?
Wanasema nyinyi walozi sana.
Kwa kivipi sasa?
Mngewaloga mkiwa kwenye ndege.
Tuwaloge kwani tunaenda kucheza na wao?
Mngewalogea mechi yao ili wao wafungwe.
Uwezo tu. Hebu nikumbushe kidogo, walikuwa na uwezo wa kwenda na kushinda nje ya nchi mechi gani?
Wao nakumbuka mechi na Zamalek.
Mwaka gani hiyo?
Miaka hiyo ya nyuma.
93 hiyo nakukumbusha. Wao waliongea nao walikuwa wapi? Wasio wako kwenye filauzi. Hiyo mwaka 93 kulikuwa na mgeni gani? Wale kina Gwa. Hiyo 93 mimi nakutajia baadhi ya watu wao. Kina Sulemani Matola, kina Ulimboka Mwakingwe, ndio watu ambao walikuwa wanakula ugali wa muhogo wa shupavu. Kina Joseph Kaniki Golota. Sasa unaenda kuwafananisha na wale kina wa kina nani wale unaweza sijui wa Mukwala ndio wale wachezaji.
Mpira unabadilika lakini.
Mpira unabadilika ndio vile. Hata ukisikia mpira unadunda lakini sio kwenye beseni la maji. Mpira unadunda lakini sio kwenye beseni la maji. Mimi nilikwambia toka siku ile mule timu hamna. Na bosi hawajapata, kuna ujanja ujanja tu mule.
Wamemkalisha Bravo lakini.
Bravo, usimuona alivyodhulumiwa yule Bravo?
Wapi?
Si hujamuona hapo Taifa? Papachu papachu kibao penalti ya mchongo. Kwani mpira mchezo wapi?
Bravo lakini na wao walipata penalti wakakosa.
Mpira hiyo kukosa sasa swala lingine. Lakini mpira ni mchezo wa hadharani. Mpira mchezo wa hadharani. Wamepewa penalti ya ujanja ujanja ndio wamepata goli ile pale. Moto umekata, tia maji tia maji, wanaomba mpira uishe. Hivi timu leo nataka kuniambia kuna sehemu naenda kupata pointi 3 nje ya nchi.
Wanacheza sasa tarehe 8.
Mimi na nyekundu kadhaa, sio za maneno, zipo humu. Nyekundu kadhaa kama wanashinda popote pale, nyekundu 5 6 8, njoo chukue hapa tawini kwangu.
Emu wazione kwanza.
Hizi hapa hizi wanakuja kuchukua moja baada ya nyingine, mimi nahesabu hivi. Hizi wanakuja kuchukua. Mwite shabiki yoyote wa Simba Sports aje kuokota moja baada ya nyingine. Timu ile pale wakileta matokeo nje ya nchi. Nje ya nchi wakipata matokeo katika shirikisho walokwenda. Tena kwa upate bahati kwanza ukumbuke wameenda katika kombe la walofeli. Hapapo klabu bingwa katika zile walokutana hamna bingwa hata huyu. Wote walofeli hamna bingwa mule. Na kama watashinda njoo chukue hela hapa. Pointi 3 wakapata nje ya nchi hii.
Wana Simba mmesikia
Yoyote yule mwite. Mwite yoyote yule, wakipata pointi 3 mimi niko hapa. Tawini kwangu hapa waje kuchukua. Sio kwa ahadi mbaya, kwa ahadi nzuri tu waje kuchukua hapa. Watakunywa soda na watakuwa wanaangalia TV flash yao timu yao waloshinda. Nitaweka wanaangalia na hela nitawapa. Shabiki wa Simba yote ajitokeze, na uhakika watashinda nje ya nchi. Katika lile kombe la mapimbi.
Kombe la
Kombe la Mapimbi zile si watu walofeli.
Lakini na nyinyi msimu ule wanabi mlifika fainali kombe lile la waliofeli.
Sawa, tulifikaje?
Ila msimu huu
Ngoja kidogo tupeane, tulifikaje?
mlitoka kwenye kombe la klabu bingwa.
Tulitoka kwenye, na wakati wa sheria inaruhusu tulitoka kwenye nini?
Klabu bingwa. Klabu bingwa.
Maana baada ya kutoka kwenye klabu bingwa ndo watu wakajiuliza, hawa mboni wako sawa, alafu wametoka wametelezea wapi? Ndo wakaenda zake kule. Na mwisho wa siku wamefika wapi?
Fainali.
Sasa wao wametokea wapi wale?
Kule kule.
Wao wametokea wapi? Wametokea klabu bingwa wale?
Shirikisho.
Sasa si ndio shirikisho wamefeli? Yaani ile 7F failure, wamefeli kabisa, ndo wametupwa kule.
Wanasema na msimu huu na wao wanataka kutupe shirikisho.
Nani tumeshiriki?
Wao.
Huu ubingwa wenyewe kwanza wameupata wapi? Kama watapata vikombe labda vya kunywa uji Ramadhani inokuja, sio kombe la ligi. Mimi si niko hapa nakwambia, wanapataje?
Tutakuja hapa.
Njoo, wanapataje ubingwa?
Alafu tunatunza kumbukumbu.
Niziandike na zinawekwa na kumbukumbu zinasomwa hata. Wanapataje ubingwa timu ile?
Kuna Ahoua pale
Hiyo hayo maneno tu. Hata kwenye kanga hapo na kila siku wanakwambia awa sijui nani, lakini hakuna mchezaji mule.
ana goli 5.
Sawa?
Wewe mchezaji wako gani ana goli 5?
Mimi sijui.
Wachezaji wako ana goli 2 2 3.
Sawa, wanaongoza pointi ngapi?
Anaongoza Azam lakini
Si ana michezo 12 huyo.
Simba anafuata.
Ana michezo huyo anayefuata.
Michezo uko naye sawa, tofauti ya pointi 1.
Sawa? Sasa pointi moja tatu napata kwake. Je, zichukulie hizo, achana zingine tatu napata kwake.
Azam yuko juu pale.
Azamu inashusha tu muda wote.
Na akachukua pointi za 3 kwako na kuna 3 zingine kwako tena.
Sawa. Hizo haiwezekani. Sijawahi kufungwa nje ndani.
No.
Sio kwa Azamu tu, hata kwa Simba. Dar es Salaam Yanga Africa toka imeanzishwa 1935 haijawahi kufungwa nje ndani na Simba, na sio kwa Azamu. Haijatokea na haitatokea.
Ndio hii sasa inaenda kutokea. Ndio hii sasa inaenda kutokea.
Haijatokea na haitatokea. Nchi Dar es Salaam Yanga Africa anafungwa nje ndani na Simba au Azamu, haijatokea na haitotokea. Tusingeitwa mabingwa wa kihistoria ati. Simba si ndio tunaweza tukamfanyia hivyo. Na tushafanya. Sio tutamfanyia, tushafanya.
Mara 4 mfululizo.
Achana na kupigwa mara nne mfululizo, ile kupigwa nje ndani na kombe kuchukua sisi tushafanya hayo na tutaendelea kufanya. Ndio maana tukaitwa Dar es Salaam Yanga Africa mabingwa wa kihistoria.
Mashabiki, maana baada ya kuliona lile pila la Kijerumani, lile pila la Kijerumani tunaenda kuliona mechi na MC Alger. Kwanza juzi leo ulimuona Chama?
Chama hiyo sasa watasema wao sasa.
Nakuuliza wewe, maana inawezekana ulilala.
Mimi sina nani kwa sababu mimi wale si wanangu. Mimi ndo baba na wale wanangu wote. Umeelewa vizuri eh? Na nilikuwa na uhakika ushindi wa goli mbili. Ukitaka tukimaliza hapa nitakuonesha paka message kwamba kabla mpira kuanza mimi nilikuwa na uhakika wa kufunga goli mbili.
Unamuona Chama akianza kesho kutwa kwa mpira ule wa speed ile ya Chama na Pacome.
Sasa akianza si unaharibu. Kuna wali wa maji na wali wa nazi. Ndio wageni usiwape wali wa maji utawafukuza, wape wali wa nazi kesho atakuja tena. Ndio inavyokuwa. Chama atakaa nje anasoma mchezo kama kawaida. Wataanza wale alafu atakapotoka ndo atakuja yeye. Wakati wanaenda kuua tena kila kitu dakika 55 58 hiyo.
Turudi hapa, inaonekana Aziz Ki bado hajarudi, hajawa yule Aziz Ki wa msimu uliopita mhitaji wananchi. Pacome inaonekana sasa hivi anarudi, build up ya kuanzia chini anakimbia. Si siri kubwa ya Aziz Ki kushuka kiwango, alafu Aziz Ki alikuwa kama amepotea, lakini sasa hivi Azizi amepanda. Ni ipi?
Yale ni mambo ya kiufundi. Baada ya muda tu atarudi kwa sababu hao wenzetu ambao professional player hawaishi bila fitness, ndio inawaweka sawa. Kwa hiyo unapowatoa ukawaambia rudi nyumbani, na wale ni watu wa kugonga sana mvinyo, ile tempo inafanya nini? Inashuka. Lakini mazali kaja Ujerumani sasa hivi na watu wote wako kambi, na wametoka hapa, wametokea kambi. Tusubiri muda sio mrefu.
Pacome amerejea.
Na watasema wao sasa kama mzee, kama alipotea, kama karejea, si tunachohitaji kile tunachokihitaji mazali tunaanza kukiona, na ndio maana nikakuthibitishia kwamba uhakika upo.
Mnamsaidiaje sasa Dube? Inaonekana ile hali ya kudondoka sasa hivi ndio inaongezeka kwa kasi kubwa, kama ilivyokuwa kwa Crispin Ngushi msimu uliopita, ile hali sasa hivi imekuja kwa Prince mwana wa mfalme Dube.
Hilo jukumu la wazee wapo na washakabidhiwa jukumu lao.
Lakini mlimkabidhi kwenye mechi ya Al Hilal.
Baada ya kuombwa mechi ya Hilali iwe ya kwake na mafanikio kuwa hayakupatikana, wamejua wapi wameteleza na sasa wanalifanyia kazi, na muda sio mrefu utamuona yule unayemjua wewe. Prince Dube mtoto wa mfalme anakuua huku anachekelea, utamuona, na huyo unaosema wewe Stefano Aziz Ki wa Gadugu utamuona.
Baleke amekuwa na changamoto kubwa ya kuto kupata namba. Huoni kwamba mlifanya usajili wa Baleke kimakosa?
Hilo sasa sio jukumu langu, na siku zote kocha anapokuja kwa wachezaji wote Kuna kuwa na mambo mawili yanatokea. Huyu anafeli, huyu anafaulu. Kwa sababu nafikiri tukirudi nyuma kidogo kwa Nasri Nabi, mliona Kibwana Shomari alikuwa kiraka anayetupwa sehemu yoyote. Lakini kaja Gamondi anamuona kama vile boga unalipeleka hoteli za kitalii, sio mahala pake, wamezoea baga na mambo mengine. Kwa hiyo hata huyo mimi siwezi nikamlaumu kocha, kwa sababu kila kocha ana mfumo wake. Kama hakufiti ina maana mimi nani? Na yule hajamsajili yeye. Hata huyo aliondoka alikuwa hajamsajili, kwa sababu yule alikuwepo sasa hivi ndo anaangalia nani na nani, akitoka nani anakaa nani.
Kwa hiyo asipofiti focus.
Inategemea, kuna watu wapo, si umesema mwenyewe juzi umeona kuna vifaa vitatu viko hapo ndani ya Town viko vinaelea elea.
Fahad Bayo.
Usiwaambie watu watakimbia. Watashindwa kuleta timu hapo mwezi wa 4.
Sio Mukwala yule Fahad Bayo au Ipe.
Hiyo enzi za Ipe zimepita zile, usinikumbushe rafiki yangu.
Anawezekana akawa Ipe yule.
Sio Ipe Nyamiela. Sasa hivi watu wana uzuri wa sasa hivi. Yanga watu wanaifuatilia wao, so Yanga inawafuatilia wao. Yaani Yanga wanaifuatilia wao kwamba mimi nikienda pale napata namba. Au pale mimi nikienda naenda kufanya hivi. Ndio maana wana treat wanakuja. Sio sisi ile tunapita sasa hivi na begi mgongoni, ndio kazi tulioachia wenzetu hao.
Lakini wenzako umewachia kazi hiyo na wameleta vyuma.
Vyuma gani vile vyuma chakavu? Hakuna wala huwa anacheka. Unaleta vyuma chakavu hapo unapeleka sokoni, inategemea na soko lenyewe.
Fernandez engineer unamtoka udenda.
Wapi?
Kila akimwangalia
Kacheza na nani?
mbele ya wananchi alitakata
Haujajibu swali, kacheza na nani?
vyuma miamba.
Hebu nikumbushe kidogo jambo moja. Tulikuwa na mtu hapa Mkongomani.
Kongomani.
Unamkumbuka? Papi Kabamba Shishimbi.
Mtu ya Kongo.
Mtu ya Kongo hiyo. Sawa eh?
Yeah.
Basi yule bwana ilikuwa siku ya kukutana na Simba. Astaghfirullah. Yaani ule mpira wewe unaomba usiishe. Maana kauweka hapa, kaufinya, kainyurumbuka kama bamia, kaenda kakomba wawili watatu, lakini mwisho na mechi zingine faida hatuioni. Sasa unakaa na mtu kwa ajili ya mtu mmoja. Yanga ishapita wakati huo. Ndio maana kila wakati inaleta watu wenye performance kubwa. Hivi chukulia mfano mdogo. Mtu kama Pacome Zouzoua. Hivi pale upande wa pili pale kwenye njaa njaa, mishahara watu wangapi anakula mtu mmoja? Maana anakula milioni 40 yule. Mshahara watu wanne. Sasa mtu mmoja unamiliki kwa watu wanne. Unaona balaa dogo? Waga dugu. Wacha waendelee kumpiga mzee yule. Unaona? Wale ndo walialialia wale. Huyo ndo analialia. Yeye amesusa sasa hivi haendi klabuni yule. Hivi hapo anatoka kwenye mihangaiko yake haendi klabuni yule. Na sijui kama kadi kalipia.